Ndugu yangu mpendwa, habari ya saizi. Napenda kukualika tena katika somo la muda huu linalosema kwamba omba kibali kwa Bwana. Omba kibali kwa Bwana. Ask for God's favor. Ask for God's favor. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja kwako tena muda huu na somo hili ambalo linatuelekeza kuomba kibali kwako. Linatuelekeza kuomba your favor. Baba, katuongoze napolitoa, kaniongoze nilitoe sawa na vile ulivyotaka Baba. Lakini msikilizaji anapolisikiliza Baba, umuongoze apate kulielewa, ili kwa kila kitu anachokifanya aombe kibali chako. Wewe ukawe kila kitu kwetu. Na hata anapolipata pia Baba, akawapelekea wengine wazidi kukusogelea wewe, ili wajue kuomba kibali kwako katika maisha yao. Naomba hayo Baba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu yangu mpendwa, nimependa nikuletee somo hili linalosema omba kibali kwa Bwana. Na watu wengi wamefanikiwa sana kwa kuomba kibali kwa Bwana. Kibali cha Bwana kinakuwa ni master key katika maisha yetu. Ni master key katika mahitaji yetu yote. Ni master key pale unapotaka kufanya jambo lolote lile. Zungumza na Bwana. Zungumza na Bwana kabla hujafanya jambo lolote lile. Hata kabla hujatoka nyumbani, ongea na Bwana. Hujaenda kuomba kazi popote pale, ongea na Bwana. Hujaandika barua ya maombi, ongea na Bwana. Hujatafuta mchumba, ongea na Bwana. Tafuta kibali cha Bwana. Hujatafuta mme, tafuta kibali cha Bwana. Hujafanya presentation yoyote ile, tafuta kibali kwa Bwana. Hujaenda kuongea na bosi wako, tafuta kibali kwa Bwana. Hujatoa taarifa yoyote ile, tafuta kibali kwa Bwana. Hujamjibu, omba Mungu akuongoze akupe majibu. Ask for God's favor. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 19 mstari wa 14, Mfalme Daudi tunamwona naye aliomba kibali kwa Bwana. Anasema kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Huyo ni Daudi. Lakini pia tukisoma katika Mwanzo 39 mstari wa 21 juu ya Yusufu, inasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Katika maisha yetu vipo vibali mbalimbali ambavyo huwa tunaviomba. Mfano kibali cha kujenga. Huwezi jenga bila kuomba kibali. Kibali cha kazi, kibali cha biashara, kibali cha uvuvi kwa ambao ni wavuvi. Lakini kuna kibali cha kuishi sehemu fulani. Huwezi enda kuishi nchi fulani hivi hivi bila kibali. Kuna kibali cha kusafiri. Huwezi safiri kwenda nje hivi hivi bila kibali. Hata magari mengine kusafiri ni lazima yawe na kibali fulani kinachoyaruhusu kusafiri au kwenda eneo fulani. Lakini pia kwa vijana, hata wanapotaka kuoana ni lazima waombe kibali cha wazazi. Lazima wazazi wawaruhusu kwamba hiki ni kibali fulani. Vibali vyote ambavyo nimeviongelea hapo juu, vingine vya kiserikali, lakini vingine ni vya kijamii. Kibali na neema ni maneno ambayo yanafanana sana, lakini neema ipo kwa ajili ya watu wote. Neema ni ile ambayo Yesu alitufia pale msalabani na hakuchagua aliyowafia, bali alifia watu wote. Lakini favor ni kibali ambacho kinaombwa kwa kusudi maalum, ambacho Yesu atakupa kwa kusudi maalum, Mungu atakupa kwa kusudi maalum, utakiomba kwa kusudi maalum. Katika maandiko matakatifu wapo watu kadhaa ambao nimejaribu kuangalia ambao walikuwa na kibali cha Bwana katika maisha yao. Walikuwa na kibali cha Bwana katika maisha yao. Lakini kabla ya kuangalia, kibali kitakufanya ukubalike. Kibali kinakufanya ukubalike kufanya jambo fulani, kupata upendeleo fulani, hata pale ambapo wapo wengi ambao wangefaa kulifanya hilo jambo, lakini unaupata wewe huo upendeleo. Kibali tunachokiongelea hapa ni kile ambacho ni ufunguo kwa vyote vilivyotajwa hapo juu. Ni ufunguo kwa vyote vilivyotajwa na vile ambavyo hata havikutajwa. Ni kibali ambacho ukiwa nacho basi kinakuwa ni ufunguo kwa vingine vyote, ni sawa na master key. Kwamba unapokipata, you have a master key of opening everything, of opening every door. Ile ni master key ambayo inatolewa na Bwana. Ndugu yangu, Je, unajua kwamba unaishi kwa kibali cha Bwana? Hebu tafakari. Unapojiuliza maisha unayoishi, nafasi ulionayo katika jamii, kazi ulionayo, uwezo ulionao, mali ulizo nazo, vitu ulivyo navyo ni kwa sababu ya kibali cha Bwana. Vitu vyote ulivyo navyo, hali nzuri ulio nayo, kuvaa kwako, kuishi kwako, malazi yako, chakula unachokula ni kwa sababu ya kibali cha Bwana. Ili upate hilo, jiulize ni watu wangapi ambao wanakosa hivi ulivyo navyo. Ni watu wangapi ambao wangetamani nafasi hii ulio nayo? Ni watu wangapi ambao wangetamani awe na mke kama uliye naye, awe na mme kama uliye naye, muwe na vitu ambavyo mnavyo nyie, akubaliki kama mnavyokubalika. Ni kwa sababu tu mko na kibali cha Bwana. Lakini katika safari maisha yetu kuna kusafiri kwa hapa na pale. Wengine kila siku wako safarini, wanaenda hapa na pale, lakini unaenda unarudi, unaenda unarudi, tena na viungo vyako vyote, tena na mwili wako kama afya yako ilivyo nzima. Lakini ndugu yangu, wapo wengi kila siku ambao wakienda hawarudi, ama wakirudi mwingine unakuta hana mikono, anarudi mwingine hana miguu, hana sikio, hana pua, hana vidole kwa sababu ya ajali. Lakini wewe unaenda unarudi, maana uko na kibali cha Bwana, maana Bwana anakuongoza, maana Bwana anakulinda. Ndugu yangu, kibali cha Bwana ndicho kinachotuongoza katika mengi, ndicho kinachotuongoza katika mafanikio mengi. Lakini tunapokumbwa na matatizo mengi ya hapa na pale, mfano ya kukataliwa, ya kukosa kazi, kuomba kazi unakosa, miradi kutokwenda, kutokufanikiwa, kutopata fursa za hapa na pale, ni baraka haikufungukii. Omba kibali cha Bwana, omba kibali cha Bwana, omba kibali cha Bwana. Kitakuongoza, kitafungulia milango yote, kitakufungulia mibaraka, kitakupa maelewano mazuri. Wengine hata makazini kwao ni shida kati yake na bosi wake, hawaelewani, anaishi hana amani, anaishi anajua muda wote anaweza akafukuzwa kazini. Omba kibali cha Bwana mbele ya bosi wako, ndugu yangu. Omba kibali cha Bwana ili bosi wako apate kukubali na kuona kazi zako unapozifanya. Wapo watu kadhaa ambao nikiwasoma naona namna kibali cha Bwana kilivyoambatana nao, ama kibali cha Bwana kiliwatoa mbali na kuweka katika sehemu fulani. Tutamwangalia Daudi, kibali cha Bwana kilimtoa machungoni na kumfanya kuwa mfalme. Tutamwangalia Esther, kibali cha Bwana kilimtoa katika utumwa, katika maisha ya chini, maisha duni na kumfanya kuwa malkia. Tutamwangalia Yusufu, kibali cha Bwana kilimtoa mpaka katika utumwa, katika masingizio mengi na kuja kumfanya mtu mkubwa sana katika nyumba ya Farao. Hao ni watu watatu ambao nimewachagua ili kuwatumia katika somo hili. Tukimwangalia Daudi katika waraka wa kwanza wa Samueli 16 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 13, tutamwona pale Samueli akiwa ni mtoto wa mwisho katika familia ya Yese. Samahani ndugu, sio Samueli, ila tunamwona Daudi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Samueli 16 kuanzia 1 hadi mstari wa 13. Daudi akiwa mtoto wa mwisho katika familia ya Yese, Samueli anatumwa akampake mafuta baada ya Mungu kumkataa Sauli kwamba ameshindwa kumtii na kuenenda kinyume na alivyotakiwa. Akaenenda kinyume na alivyotakiwa. Sorry. Baada ya Samueli kufika kwa Yese, analetewa vijana wake wote wale ambao Yese hata yeye alidhani kwamba mmoja wao ndiye angekuwa Samuel, angekuwa mfalme. Hawa vijana saba ambao aliwaletewa, mmoja akiwa wa kwanza ni Eliabu, wa kwanza akiwa ni Eliabu, wa pili Aminadabu, mwingine Shama. Wakaletwa wote saba. Lakini katika hao Mungu anamwambia Samuel, kusoma pale mfano wa kwanza alipoletwa Eliabu, Mungu anamwambia Samuel kwamba katika waraka wa kwanza Samueli 16 mstari wa 6 anasema, ikawa walipokuja alimtazama Eliabu, huyo ni Samuel, alimtazama Eliabu akasema, yumkini Masihi wa Bwana yupo hapa mbele zake. Lakini ukisoma mstari wa 7 anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo.
Bwana akamkataa Eliabu. Lakini pia hata alipopita Abinadabu, Bwana akasema sio huyo. Akaja Shama, Bwana hakumchagua. Wakapita wengine wote waliokuwa wamebaki, Bwana hakuwachagua. Ndipo ukisoma pale Samueli 16, Samueli wa kwanza 16 mstari wa 11, Samueli anamwambia Jese, kisha Samueli akamwambia Jese, watoto wako wote wapo hapa? Na akasema amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Jese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Ukisoma mstari wa 12 nasema kwamba basi akatuma mtu naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri na umbo lake likiwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye. Samueli akampaka mafuta Daudi kuwa mfalme akiwa na miaka 15. Kibali cha Bwana kilimtafuta Daudi toka machungoni na kumpandisha hadi kuwa mfalme. Kibali cha Bwana humfanya mtu afae hata pale ambapo hakudhaniwa kwamba angefaa. Jese hakudhani kama Daudi ndiye angefaa kuwa mfalme. Hata Samueli mwenyewe hakudhani kama Daudi ndiye angefaa kuwa mfalme. Samueli alidhani labda ni Eliabu, labda ni Abinadabu, labda ni Shama. Lakini hao wote Bwana akasema yeye haangalii umbo la nje, bali anaangalia ndani ya nini? Anaangalia ndani ya moyo. Lakini mtu mwingine wa pili ambaye tunaenda kumwangalia ni Esther. Esther naye kibali cha Bwana kilikuwa pamoja naye. Maandiko yanamwelezea Esther namna alivyopata kibali cha Bwana akiwa analelewa mikononi mwa mjomba wake Mordekai. Mordekai alimchukua Esther baada ya kuwa Esther amefiwa na wazazi wake wote. Akaamua kumlea kama mtoto wake na kumpa misingi mizuri na kumchukua kabisa kama binti yake wa kuzaa na kumlea vizuri katika maadili mazuri. Mordekai anaposikia kuwa binti anatakiwa ili aende kushindana na wengine apate kuolewa na mfalme Ahasuero, Mordekai anaamua kumpeleka, anamwandaa na kumpeleka Esther kuwa mmoja wa mabinti ambao kati yao angepatikana mke wa mfalme. Kwa sababu Mordekai alitamani kwamba siku Esther apate maisha mazuri lakini pia kwa sababu Esther alikuwa na kibali cha Bwana. Esther anapopelekwa kwa, ukisoma pale katika waraka wa pili wa Esther 2 mstari wa 17, wamepita mabinti wote, wamepita mabinti wengi. Anapopita Esther, maandiko anasema hivi: mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malikia badala ya Vashti. Kumbuka ni wakati ambapo mke wa Ahasuero alikuwa amefanya makosa. Ahasuero aliandaa sherehe na kumuita mke wake ili ajitokeze mbele ya marafiki zake, mbele ya wageni, lakini Vashti akakataa. Ndipo mfalme anaamua kuoa. Anapooa, chaguo lake linakuja kumwangukia Esther. Esther hakustahili kabisa kupata nafasi ile ya kuwa kati ya mabinti ambao mfalme alipaswa apate mke miongoni mwao, maana hakuwa wa kabila lile, hakuwa wa eneo lile, alikuwa ni mateka kule. Lakini kibali cha Bwana hakiangalii udhaifu wako, hakiangalii kwamba wewe ni mateka, hakiangalii kwamba wewe una mapungufu gani, bali hukufanya ufae pale ambapo hufai. It qualifies you where or when you don't have the qualification. Hicho ndicho kibali cha Bwana. Kama nilivyosema awali, Bwana hutoa kibali kwa mtu kwa kumweka katika nafasi fulani ya mafanikio ili awe msaada kwa watu fulani. Bwana alimwandaa Esther akijua kabisa kwamba iko siku moja ndugu zake watapata shida kubwa sana, watataka kuuawa wote, na Esther atakuwa msaada wake. Tunamuona Hamani akiwa anapanga mpango wa kuwaua Wayahudi wote ambao ni ndugu zake Mordekai. Lakini Mordekai anamlilia Esther, Esther tusaidie, Esther tusaidie, akiwa ni mke wa mfalme. Esther anaenda kwa mfalme. Lakini Esther kabla ya kwenda kwa mfalme anaomba kibali cha Bwana. Anawaambia, nendeni mfunge muombe, nendeni mfunge muombe kwa siku 3, na mimi nitafunga na kuomba ili niingie kwa mfalme. Kwa mfalme ulikuwa huwezi kuingia bila kuitwa na mfalme.
Lakini Esther kwa sababu ana kibali cha Bwana anaamua kuingia. Kibali cha Bwana kitakupa fursa ya kuingia popote pale ambapo usingeweza kuingia. Kama Esther anaingia kwa mfalme bila kuitwa na mfalme, ambapo adhabu yake ilikuwa ni kuuawa. Lakini Esther anatafuta kwanza kibali cha Bwana kwa maombi, kwa kuomba, ndipo sasa anaenda kwa mfalme. Na kwa sababu ameomba kibali cha Bwana, hata mfalme pia anamkubalia maombi yake yote, kwamba ile hati ya mauaji ya kuua ndugu zake wote mfalme anaitengua. Na ukisoma kile kisa vizuri, Hamani aliyeandaa hayo ndiye aliyeuawa baada ya Mordekai na watu wake. Lakini pia tukimwangalia Yusufu akiwa ni mmoja wa watu waliokuwa na kibali cha Bwana katika Mwanzo 37. Kile kitabu kinasema kwamba Yakobo alikuwa na watoto 12. Yakobo alikuwa na watoto 12. Hawa watoto 12, Lea alikuwa na watoto wafuatao, ambapo tumemwona Reuben, alikuwepo Simeon, alikuwepo Levi, alikuwepo Yuda, alikuwepo Isaka, alikuwepo na Zabulon. Hawa wakiwa ni watoto wa Lea. Lakini pia Yakobo bado alikuwa na watoto wawili kwa mjakazi wa Lea ambaye ni Dani, mjakazi wa Lea aitwaye Bilha, ambaye alikuwa na mtoto Dani na Naftali. Lakini pia kwa mjakazi wa Raheli aliyekuwa anaitwa Zilpa, Yakobo alikuwa na watoto wawili tena ambaye ni Gadi na Asha. Na huku kwa Raheli ambaye ni mke wake wa pili, ambaye alichelewa sana kuzaa watoto, kutokea kuwa na watoto wadogo kuliko wa wote, kwamba japo alikuwa ni mke wa pili, lakini bado alitokea kuwa na watoto ambao walikuwa na umri mdogo kuliko wengine, na hao watoto ni Yusufu na Benjamin. Yakobo aliwapenda sana hawa watoto wawili, hasa Yusufu. Yakobo alimpenda sana Yusufu, maana pia Yusufu alikuwa na kibali cha Bwana. Tunaona Yusufu toka kuzaliwa alikuwa na kibali cha Bwana kilichompelekea kupendwa na baba yake kuliko watoto wake wote. Hata Yusufu anapopata habari kwamba ndugu zake wanapoleta habari kwamba Yusufu ameuawa, Yakobo anapata shida sana. Yakobo anakuwa hana raha. Yakobo anaishi kwa manunguniko, maana hawa ndugu zake wote walipoona kwamba Yusufu anapendwa na baba yake, Yusufu anaota ndoto ambazo zina ukweli ndani yake, ambazo zinaonyesha kwamba atakuja kuwa mtu mkubwa, wanapanga kumuua. Wanapanga kumuua Yusufu, kwamba tumuue, kwa nini anaotaota? Kumbuka pia kwamba hao sio mama mmoja. Hizi familia zenye familia kubwa, wale ambao mmelelewa katika familia ambazo zina watu wengi, zina wake wengi, zina watoto wengi, mnajua matatizo yake. Kuna kutopendana kwingi. Watoto wa Zilpa, watoto wa mke wake wengine wote wanakuwa hawampendi Yusufu kabisa. Wanakuwa hawampendi Yusufu na wanapanga kumuua, maana babake anampenda sana kuliko wengine wote. Lakini kinachokuja kutokea, ukisoma pale kuanzia Mwanzo 29, kuanzia Mwanzo, ukisoma kitabu cha Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 29 pale utapata mambo mengi yanayohusu hii familia ya Yakobo. Lakini kwa kuwa Yusufu alikuwa na kibali cha Bwana, ilimwezesha hata kuota na kuonyeshwa mambo ambayo yangelitokea mbeleni, kama vile ndugu zake kumwinamia na ndoto kadhaa ambazo zilionyeshwa kwamba baadaye Yusufu angekuwa mkubwa na ndugu zake wote wangekuwa chini yake. Hayo ni kati ya mambo ambayo yalifanya ndugu zake kuja kumchukia. Kutokana na kupendwa sana na baba yake, ilipelekea chuki toka kwa ndugu zake iliyopelekea kupanga kumuua. Hata hivyo, badala ya kumuua, maana hiki ni kibali cha Bwana kinafanya kazi, wanaamua kubadili wazo. Badala ya kumuua, waliamua kumuuza kwa Waishmaeli, na akaenda kuwa mtumwa kwa mfalme Farao wa Misri. Unaposoma pale Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 7, inasema kwamba basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake, ukisoma pale kuanzia mstari wa 3, inasema kwamba bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yaani mambo ya Farao yalifanikiwa sana yalipokuwa mikononi mwa Yusufu. Kumbuka ni Yusufu yule ambaye ameuzwa na ndugu zake, yule ambaye alionekana kwa ndugu zake hafai, lakini ni yule ambaye ni mwana mpendwa wa mzee Yakobo. Ndiye huyu kibali cha Bwana kinaambatana naye hadi Farao anamuona kwamba akiwepo Yusufu, jambo likiwa mikononi mwa Yusufu linafanikiwa sana. Ukisoma mstari wa 4 inasema kwamba Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Farao anaamua kuweka mambo yake yote chini ya usimamizi wa Yusufu baada ya kuona kwamba Yusufu mambo yakiwekwa chini yake yanafanikiwa. Kumbuka ni mtu mwenye kibali cha Bwana. Unapokuwa na kibali cha Bwana, popote pale unakubalika. Unapokuwa na kibali cha Bwana, lolote lile unalofanya linafanikiwa, maana uko na kibali cha Bwana. Tukisoma mstari wa 5 inasema kwamba ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Narudia mstari wa 5 inasema kwamba ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, yani Farao huyo, na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Ina maana Farao akabarikiwa, mali zake zikabarikiwa kwa sababu tu anayezisimamia ni mwenye kibali cha Bwana. Ukisoma pia mstari wa 6 anasema akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Ndugu yangu, unapokuwa na kibali cha Bwana yanakutokea makubwa hadi unashangaa. Farao akaamua kuweka maisha yake yote, vitu vyake vyote, mali zake zote, mashamba yake yote chini ya uangalizi wa Yusufu. Maandiko yanasema kwamba isipo ila hicho chakula alichokula tu ndicho kilibaki chini yake, chini ya Farao mwenyewe, lakini mali zake zote akaziweka chini ya Yusufu, maana aliona kuna mafanikio makubwa. Mstari wa 7 unasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Habari inaharibika hapa. Naomba nikwambie, hata unapokuwa na kibali cha Bwana, usidhani kwamba mitego ya shetani itaisha kwako. Mitego ya shetani itaendelea kukufuata, shida zitaendelea kukufuata, matatizo yataendelea kufuata, lakini kwa sababu tu na kibali cha Bwana kitakutoa katika hayo matatizo. Kwa sababu tu na kibali cha Bwana kitakuondolea hizo shida zote, japo zitakuja, lakini Bwana atakupatia mlango wa kutoka. Mke wa Farao anamtamani Yusufu na anataka alale naye. Maandiko yanaonyesha unapokuwa na kibali cha Bwana basi kitaambatana nawe hata utakapotendwa nini, hata kiwe kibaya, kibali cha Bwana kitaambatana na wewe. Tunamwona Yusufu ameonewa wivu na ndugu zake, ameuzwa, ni kama amepotea huko, lakini huko huko bado Bwana anamtambulisha kwa Farao kwamba huyu anafaa, maana kibali cha Bwana hukufanya ufae hata pale ambapo hukufaa. Tumemwona Farao anaamua kumpa Yusufu madaraka yote ya nyumba yake, kwake, vyote vyake anaviweka chini yake kabisa, chini ya Yusufu, kwa sababu Yusufu tu ana kibali chake. Ukiendelea kusoma hiyo Mwanzo 39, inafika mahali inaona kwamba mke wa Farao anamtamani Yusufu, lakini Yusufu anamkataa. Anasema, nimtendeje bwana wangu ubaya huu, na hali kila kitu kakiweka chini yangu? Hali kila kitu kakiweka chini yangu. Lakini kwa hila yule mwanamke anamsingizia na kumtia ndani gerezani, na Farao anamweka Yusufu gerezani. Hata hivyo bado kule gerezani kibali cha Bwana kiliambatana na Yusufu, maana hata mkuu wa gereza alipomwona Yusufu bado aliamua kumpa nafasi kubwa kule kule gerezani. Tunaposoma Mwanzo 39 kuanzia mstari wa 20 hadi 23 anasema kwamba mstari wa 20, bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Nitarudia mstari wa 20 ambao unasema kwamba Bwana wake akamtwaa Yusufu akamtia gerezani mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo humo gerezani. Mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Ukiendelea anasema kwamba mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyefanya. Watu wale wote wa gereza wakawekwa chini ya uangalizi wa Yusufu. Angalia kibali cha Bwana kinapoambatana na Yusufu, kwamba pamoja na kuwa amepelekwa gerezani, lakini kule kule gerezani kibali cha Bwana kinaambatana naye na wafungwa wote wanawekwa chini ya Yusufu. Ukisoma mstari wa 23 inasema, wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Mfalme, inatokea sasa mfalme anaota ndoto. Mfalme anapoota ndoto, Yusufu anaitafasiri ndoto hii inayorudisha imani kwa Yusufu na kumfanya msimamizi mkuu wa kukusanya chakula cha akiba kwa ajili ya kipindi cha njaa. Ndoto anayoota mfalme inaonyesha kwamba kutatokea kipindi cha njaa sana katika eneo lile. Ndoto anayoota mfalme inamuonyesha kwamba katika eneo lake kutatokea kipindi cha njaa sana. Ukisoma mstari wa 23 iliyoonyesha kwamba Yusufu yuko gerezani. Mfalme anaota ndoto, anakosa mtu wa kufasiri hii ndoto, lakini wapo watu wawili ambao walikuwa na Yusufu kule gerezani, wanamjulisha mfalme kwamba yupo mtu anayeweza fasiri ndoto yako. Huyu ni mtu mmoja ambaye aliachiwa pia kwa ndoto ya Yusufu. Yaani huyu anayempasha habari Farao kwamba yupo mtu anayeweza kuifasiri ndoto yake, na yeye alikuwa chini ya Yusufu kule gerezani. Na akiwa kule gerezani kuna ndoto aliota ambayo Yusufu alitafasiria kwamba baadaye angeachiwa. Na alipoambiwa ataachiwa, Yusufu akamwambia kwamba ukiachiwa uje unikumbuke. Lakini anafika huko anasahau. Inapotokea mfalme ameota ndoto, anakosa mtu wa kufasiri, huyu bwana anakumbuka kwamba kuna mtu tulikuwa naye gerezani anaweza fasiri ndoto ya mfalme. Ndipo Yusufu anaitwa. Kibali cha Bwana kinamfuata Yusufu. Kibali cha Bwana kinamtoa tena gerezani, kinamleta kwa Farao. Ndipo Yusufu anasema kwamba kutatokea kipindi cha njaa kubwa sana, kutatokea kipindi cha njaa kali sana, inabidi ujiandae. Ndipo mfalme anamweka Yusufu kuwa msimamizi wa kukusanya chakula ambacho kingetumika wakati wa njaa. Ni muhimu kwetu kuhakikisha kwamba mahusiano yetu na Mungu yako sawa kwa kutenda vile anavyotaka yeye, ili tusimuudhi naye aweze kututetea. Maana maandiko yanaonyesha kwamba Yusufu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu wake. Hata alipokataa kulala na mke wa Potifa, ni kwa sababu tu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu wake, akaogopa kufanya dhambi hiyo. Kama nitendeje hili? Kumbe na sisi tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu, kibali cha Bwana kitaambatana na sisi. Tumtangulize Bwana katika mambo yetu yote ili tupate kufanikiwa. Tuondoe vikwazo vyote kati yetu na Mungu wetu ili kuleta mahusiano yaliyo mazuri na yasiyo na shaka kati yetu na yeye. Njaa inawaletea ndugu zake, inawaleta ndugu zake toka Kanaani. Kumbuka aliwacha ndugu zake kule Kanaani, lakini nao wanapata njaa. Wanaanza kuhangaika, tupate wapi chakula? Ndipo Yakobo anawatuma, nendeni kule Misri wana chakula, nendeni kule Misri wana chakula. Wanakuja huku wanamkuta Yusufu, lakini hawajamtambua Yusufu, lakini Yusufu anawatambua. Mungu kwa sababu Yusufu ana kibali cha Bwana, bado anamrejeshea hata ndugu zake ambao aliwaacha kule, anamrejeshea hata kila kitu alichokuwa nacho, kwa sababu tu alikuwa na kibali cha Bwana. Kibali cha Bwana hakikuachana na Yusufu hata siku moja. Bwana alikuwa na Yusufu kwa hatua, hata siku moja Bwana alikuwa na Yusufu kwa hatua na mahali popote, iwe kwa shida, kwa raha, Bwana alikuwa na Yusufu. Kwamba kila mahali Bwana alikuwa na Yusufu, kila siku Bwana alikuwa na Yusufu. Bwana hakumwacha Yusufu, anawavuta ndugu zake, anawaleta Misri kutafuta chakula. Wanamkuta msimamizi wa chakula ni Yusufu. Yusufu anawatambua. Baadaye anawaambia, leteni na ndugu zenu wote, maana Benjamini walimwacha, kamlete na mzee. Wote wanahamia katika nchi ile Ya Misri chini ya Yusufu. Katika maandiko ipo mifano mingi ya watu ambao walikuwa na kibali cha Bwana. Ukisoma Mwanzo 6 mstari wa 8 inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Pale tunapomuona wanaangamia, pale tunapomuona wanaangamia wote, lakini yeye na ndugu zake wanaokolewa. Lakini pia Musa, tunaposoma Kutoka 32 mstari wa 11, 33 mstari wa 13, kupata fursa machoni pa Bwana ya kwenda kuwatoa Waisraeli mikononi mwa Farao. Hicho ni kwa sababu ya kibali cha Bwana. Tunamwona Mariamu katika Luka 1:28 kuwa mama wa Yesu, huku wakiwepo wanawake wengi. Wote tuliowaona hapo juu walikuwa na kibali cha Bwana. Bwana aliambatana nao. Neema ya Bwana inatuzunguka wote na ipo kwa ajili ya kila mtu, lakini ni jukumu letu kuipokea na kuitumia. Ni jukumu letu kumwomba Bwana, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tuna mahusiano mazuri na Mungu wetu. Omba kila mara upate kibali cha Bwana. Omba kila mara upate kibali cha Bwana. Utashangaa, mbona wengine wanafanikiwa, mimi hakuna? Omba kibali cha Bwana akufungulie milango, akupe funguo zinazoweza kufungua kila kitu. Wengine hadi umri unasonga, lakini hawajawahi pata hata kazi, hawajawahi hata olewa, hawajawahi hata pata mtoto, hata kukubalika, Hata kila mara huishia kutuhumiwa, kutengwa kila mara, ni kwa sababu hujaomba kibali cha Bwana. Katika ndoa yako ni magomvi kila siku, mume hakukubali, mke hakukubali, Hukimbiwa na marafiki. Mpendwa, yapo mambo mengi ya kufanya. Katika yote nilisema hapo juu, hili ni la muhimu sana ili ufanikiwe kupata kibali cha Bwana. Rekebisha mahusiano yako na Mungu wako kwa kuomba kila wakati. Hudhuria ibada, toa zaka na sadaka, saidia wahitaji, kuwa mnyenyekevu na tuache dhambi. Haya yote yatatusaidia kurekebisha mahusiano yetu na Mungu wetu. Tukifanya hayo yote kwa neema ya Mungu, basi kibali cha Bwana kitaambatana nasi. Hata maombi yetu kwa Mungu wetu yatapata majibu. Wapendwa, nihitimishe kwa kukutia moyo kwamba Bwana yupo, mwambie shida yako, lakini kubwa, omba kibali cha Bwana. Bwana kiambatane nawe. Kila unapoenda, omba kibali cha Bwana. Muombe Mungu kibali chake kiambatane nawe. Kitakufungulia kila kitu. That is the master key. Milango yote iliyofungwa itafunguka kwa kibali cha Bwana. Mungu akusaidie. Mungu akubariki. Mungu akupe kibali chake, ili kuanzia sasa uanze kuona tofauti katika maisha yako, maana kibali cha Bwana kitaambatana nawe. Lakini zingatia mahusiano na Mungu niliyosema hapo juu. Rekebisha mahusiano yako na Mungu wako, utapata kibali cha Bwana. Mungu akubariki. Mungu akubariki hata unaposogeza hili somo kwa watu wengine kwamba lipate kuwabariki pia. Na tuombe. Mungu wangu, nimelitoa hili somo katika hali yangu ya ubinadamu, lakini nimetumwa na wewe Baba. Kila anayelisikiliza Baba, likamvute karibu zaidi na wewe, akapate funguo zako Baba. Saidia mtu yule Baba, mpe funguo zako, mpe master key. Mambo yake hayaendi Baba. Baba, mambo yake hayaendi, mfungulie, mfungulie. Ondoa vikwazo vya shetani, ondoa vifungo vya kiuchawi, ondoa shida zote. Tazama yule dada haolewi Baba, hapati mme Baba, kwa sababu amefungwa na shetani. Mpatie kibali chako Baba, mpatie funguo zako Baba. Tufungulie baraka zako, tufungulie baraka zako Baba, tufungulie baraka zako. Tupe kibali chako Baba, tupe funguo zako Baba. Saidia mzee yule, saidia mama yule, tazama shida yake Baba, mpe kibali chako, mpe funguo zako Baba. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amina. Mungu akubariki ndugu yangu, Mungu akubariki, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amina.